Sasa na nitaweza kuuza nyumba bila document?
Wewe sema kama umesota useme ulipeleka wapi pesa. Wacha kushinda kuniambia ati nimefanya nini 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 nini.
Hakuna mambo na kusota, hakuna mambo na kusota hapa. Kijenye namaanisha si mambo, nyumba si yangu.
Niache nikae na amani.
Okay, nyumba ni yangu ama si yangu?
Nilitoka nikiondoka, si nilikuachia kila kitu. Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where do you
Alikuwa ameoa, ulikuwa umeoa
Na bro.
pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Leo wanangu nguvu wanangu baadhi tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnaifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa Joy sasa hivi round hii tumbo ipo ndani kabisa, tumbo iko ndani kabisa na Rashid yuko hapa kabisa namchungulia kiumbali kweli ajue kama kweli ni kitu ambacho nazungumzia ni ukweli ama ni uongo. So Rashid ameniambia kweli wanahitaji wazungumze na Joy. Na Joy mwenyewe pia alikuwa amesema kuwa mambo hayo ameachia ndugu yake aweze kupambana, lakini pia imelazimu tu tuweze kurudi na Joy, na Joy atuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea na maisha yake inakuaje na kila kitu kikoaje, because unajua pia mimi lazima nifuatilie kiundani nijue mambo inakuaje, because unajua pia kuachia mambo njiani sio vizuri. Joy ni yule mmoja ambaye mambo yake hayakuwa sawa, daktari alimwadhibu vilivyo mpaka akashika adabu yake akasarenda, akasema haitowezekana yeye pia kuingilia maisha haya na haya na haya na hapa na hapa na pale. So mambo vipi Joy?
Poa.
Ukoaje?
Niko sawa.
Maisha inakupelekaje?
Mi niko sawa.
Hali yako kuwa peke yako kando na maisha ya Rashid pale.
Ai, mi niko sawa.
Hauna noma.
Sina story.
Very nice. So Rashid inakuaje?
Mimi siko sawa.
Why you not okay? Yeah, why you not fine bro?
Juu niko hapa kwa sababu na unajua sababu zenye zimenileta hapa. So siwezi nikasema mimi niko sawa. Eh? Mimi niko hapa na sababu, na hiyo sababu yenye imenifanya nikuja hapa ni hiyo sababu moja yenye inanifanya siko sawa Lamo, na nisikudanganye.
So bro, unajua ni vizuri zaidi sasa muweze kuongea naye, umwambie ni kitu gani ambacho labda kimekusukuma mpaka tumefika hapa, ili tuweze kuongea, tuweze kusaidiana kimawazo, si ni kweli?
Mimi nimekuita hapa, kitu ya kwanza ni kukwambia hivi. Unaona Joy, time yenye Joy alikuja akatoka kwa nyumba, alienda kuzaa. Sasa hizi unaona hana mimba?
We sitaki uanze kuniambia mambo yangu na kuzaa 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 nini? Si mimi nilikuondokea, si tulimalizana? Ni nini? Hai?
Joy, Joy, tafadhali sitaki tuanze kuargue tafadhali.
Hapana. Wacha nikwambie.
Unajua ni vizuri lakini nakuelewa.
Yaani hata akiargue, hii kuargue kwake kwenye anaargue, mimi siwezi nikakubaliana na hii kwa.
Ai Lamo, wacha nikwambie. Hata nashindwa kwa nini mumeshinda kuni. Wacha nikwambie.
Mimi chenye nataka ni chenye unafaa unipe.
Saa hii usifikirie ni ile wakati nilikuwa na mimba, nilikuwa nimenyenyekea. Saa hii usifikirie ni ile wakati.
Oh.
Saa hii niko sawa.
Oh.
Eh.
Kumaanisha uko tayari sasa kwa kila kitu.
Kitu gani? Kwani niko na nini? Si nilikuachia kile kitu, si nilikupea kile kitu nikasarenda mimi nikaenda.
Unaniachia kila kitu alafu unakuja unachukua documents za nyumba.
Hakuna kitu naweza nitishia saa hii.
Wait, so wait a minute.
Hai?
Joy tafadhali. Unajua pia sitaki tuweze kurushana maneno. Rashid pia tafadhali tuwe wapole, tuweze kuongea kwa uzuri na utaratibu.
Yeye ndiye anafaa kuwa mpole. Mimi hata nilikuwa nime move on.
Mimi naye siko ona, mimi Joyce muhitaji hata akitoka kwa maisha yangu mimi chenye na
Ni nini unashinda kuniita hapa? Unihitaji kwa nini basi unashinda kuniita hapa nifanye nini? Si tulimalizana nikienda.
Lamo naita hapa Joy, Unajua nini Joy alifanya?
Unaniita nini?
Unajua chenye Joy alifanya?
Nilifanya nini? Mimi si tulimalizana nikienda, si nilikuwa sawa?
Joy
Si tulikuwa tumemalizana mimi nikasarenda kila kitu.
tumemalizana wapi? Kumbe ulikuwa na mpango yenye sijui.
Wewe usinilete, usinilete.
Tunamalizana na ulikuwa na mpango yenye sijui.
Saa hii usifikirie ni ile wakati saa hii niko sawa.
Yaani ye anatuma wanaorganize, anatuma brother yake wanakuja kwa nyumba kuchukua documents za nyumba.
Nini? Mimi wacha nikwambie hakuna kitu naweza nitishia saa hii. Saa hii niko sawa. Usifikirie ni ile wakati nilikuwa nimechoka hata sikuwa na mdomo.
Joy, wacha nikwambie, usinikasirishe.
Nisikukasirishe nini? Kwani uko na nini?
Joy, usinikasirishe.
Uko na nini? Uko na nini saa hii?
Nimekuita hapa kwa mimi nimekuita hapa kwa nia mzuri.
Ukaniita kwa nini unaniita? Kwa nini unaniita?
Nimekuita hapa kwa nia mzuri.
So tafadhali tuweze kuelewana.
Kwa nini unaniita?
Joy, tafadhali nyamaza. Rashid tafadhali nyamaza. Unajua pia isingetamani ifike level ambayo sisi wenyewe tuna argue, tunagombana, tunarushiana maneno. Nadhani ikiwa ndio hivyo hatutaweza kufika kwenye solution.
Lamo tulikuwa tumemalizana. Hata nikienda, ni nini tena anashinda kuniita?
Ni sawa.
I wish hata ningejua hiyo ndio mlikuwa mmeniitia hata singekuja. Unaniita unaniambia nini?
Okay, so ngoja kidogo.
Nyumba imefanya nini?
Najua umejifungua.
Wewe unajua chenye ulifanya. Hujui chenye ulifanya?
Gani nimefanya? Hakuna kitu nimefanya.
Hujui organization ulifanya?
Hakuna kitu nimefanya.
Anatuma mabrother zako anakuja kwa nyumba wanachukua documents zangu.
Hakuna kitu yenye nimefanya.
Mimi nataka sasa kuuza nyumba niende vitu zangu zimekuwa mahali, yeye documents zako nazo.
Oh, of course, okay, so najua vizuri sana hujamlipa yule mwanamke ambaye alitoka Marekani hela zake. Si ni kweli?
Si ndio hiyo? Sasa na nitaweza kuuza nyumba bila documents?
Wewe sema kama umesota useme ulipeleka wapi pesa. Wacha kushinda kuniambia ati nimefanya nini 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 nini.
Hakuna mambo na kusota, hakuna mambo na kusota hapa. Kijenye namaanisha si mambo, nyumba si yangu.
Niache nikae na amani.
Okay, nyumba ni yangu ama si yangu?
Nilitoka nikiondoka, si nilikuachia kile kitu.
Nyumba ni yangu ama si yangu?
Usinilete.
Kama nyumba ni yangu, documents ni zangu.
Ikue yako isikue yako, hiyo tulimalizana.
Hiyo ni
Mimi usiniweke kwa mambo yenye siko, usifikirie hii ni wakati.
So unajua sio vizuri kuweza kuombana na kuargue kila wakati.
unajua je, naweza nikakufanya vibaya hapa sasa hivi.
Utanifanyia nini?
Joy, Joy, tafadhali hebu keti chini tafadhali.
Utanifanyia nini? Saa hii si ile Wakati, eh? Hii si ile wakati.
Joy, tafadhali keti chini tuweze kuongea.
Sasa niko sawa. Niketi nini? Uramu unashinda hiyo ndio hata wewe unaniitia. Wewe unaniambia nini? Kuna wakati ulikuwa unanitishia, sio saa hii.
Keti chini tuweze kuongea.
Saa hii huwezi.
So unajua singetamani tufike level ambayo mimi na wewe kuanza kuargue mambo haya, tunaanza kurushiana maneno.
Saa hii hakuna kitu
Do you think you are doing the right thing?
hakuna kitu anaweza nifanyia saa hii. Si ile wakati ulikuwa unanipea vitu.
Unajua hii mdomo Lamo, hii mdomo nilikuwa nimemrespect juu alikuwa mimba.
Vitisho zako ni baridi. Mdomo wewe uko na nini?
Singeweza kumshika ama kumfanya chochote juu alikuwa na mimba.
Sawa, mimi niko na mdomo. Wewe uko na nini?
Saa hii ameshajifungua, ako sawa vile ako hivi.
Hakuna kitu utafanya.
Analeta mdomo na tayari anapanga waende wakuja wachukue documents kwa nyumba kwa brother zake.
Okay, so ngoja kidogo.
Kwani uko na nini?
Joy, tafadhali, unajua ni vizuri tuweze kuongea kwa utaratibu. Rashid pia nyamaza. Nataka niulize maswali ambayo yatatusaidia sisi wenyewe kuenda kwa utaratibu. Sawa. Joy, not Joy, Rashid, umesema kuna document ambazo alichukua. Ni kitu
Alituma brother yake akakuja wakaiba kwa nyumba document zangu
Sina, ningemtuma nikiwa wapi?
documents gani?
Ningemtuma
za nyumba zile zenye nilinunulia nyumba.
Ramo, ningemtuma nikiwa wapi?
Siwezi nikauza nyumba bila hizo documents.
So the plan is uuze nyumba ulipe yule mwanamke.
Of course ule mwanamke alisema anataka 3 million zenye alikuwa amenipea.
Wacha mdomo mingi. Mimi ningeweka connections wapi?
Na mimi nataka kuondoka, sijui alienda akahongana huko, sijui mimi vile kunaenda.
Kuongana wapi?
Nafaa niuze nyumba, nini nifanye nini?
Mimi nilienda leave yangu na tulikuwa tumemalizana kila kitu. Sasa usiniletee mdomo. Hakuna kitu unaniletea hapa. Hata wewe hakuna kitu unaweza nifanya.
Joy, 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 kuja hapo kwanza tuongee tafadhali.
Una
Unajua pia
Hakuna
so unajua huwezi enda hivyo Joy, tafadhali.
nini? Na anashinda kuniambia
Unajua sio vizuri kukasirika tafadhali.
wakati hii si ile wakati wenye nilikuwa vizuri.
Joy, keti chini. Hebu keti chini kwanza. Unajua?
Unajua Joy anajifanya sana wewe.
Najifanya na nini?
Joy, unajua unijui vizuri.
Unashinda kuniitaita nini?
Unajua unijui vizuri.
Kwani tena unanitaka? Mimi siko kwako tena.
Unijui vizuri wewe.
Nikujue nini? Sina kujua wewe. Kwani sina kuona? Kwani unataka nikujue aje tena? Hiyo mimi
Joy, nilikuwa na
Utanipea documents ama utanipea?
sina. Hai, sina.
Ona huyu.
Usinilete. Unaniona nini? Kama hakuna kitu mimi naweza ongea na huyu mwanaume.
Joy wewe, Joy wewe.
Mimi tulimalizana hata wewe sijui nafanya nini hapa.
Joy, ngoja kwanza Joy, Joy.
Usinilete nini?
Ngoja nikuulize kitu moja. Joy, unajua tumekuwa, wewe ni mtu ambaye nilifikiri ulibadilika, ukaenda ghafla ukabadilika, ukaenda ukajifungua vizuri.
Mimi nashinda mdomo yake, nilikuwa nafikiri ataachi mdomo, kumbe bado kuna mdomo.
Si mimi nilienda, si nimekuacha.
Mungu alikusaidia.
Ni sawa, nashukuru.
Ngoja kwanza. Mungu alikusaidia ukajifungua vizuri.
Ni sawa.
Mungu alikusaidia kila kitu kikakuwa sawa. So wewe usingefika level ambayo pia tena kuanza kurushiana mdomo. Unaona vile daktari alivyokuwa amekufanyia.
Kitu yenye ninakasirika ni anashinda kuniuliza mambo na nyumba.
Unaelewa?
Mimi wakati nilienda nilimwambia nimeachana na kila kitu. Na shida hakuna, ako wapi?
Umeachana kila kitu na ulituma brother yako kuja kuchukua documents kwa nyumba.
Hebu muite hapa niambie hiyo ako wapi? Muite tu hapa.
Wewe
Okay, so ni documents gani?
Muite.
Documents zote ama za nyumba peke yake?
alichukua za nyumba na documents zingine hapo kwa nyumba, hata sija confirm vitu zote.
Hayo Ramo, mtu asikudanganye.
Nilienda ku notice hakuna documents za nyumba na zangu.
Ramo pia wewe. Acha kulalia side moja Ramo. Saa zingine
Kulalia side moja na
Okay, so
be free and fair.
waliiba.
Nini uliniona? Unajua kama umeniona nishachukua hiyo ingerewele.
Si wewe ulikuja ukaiba, si wewe uliorganize brother yako, uliorganize.
Na sasa mimi kama yeye aliiba niliorganize wapi wapi? Mimi hata sijaionana, nimekaa for long sijaonana na mtu yoyote. Hakuna kitu unaweza niambia.
tafadhali.
Anataka kunifanyia nini?
Wewe watu
Si ujaribu.
Si uketi chini tafadhali. Rashid, keti chini, keti chini tafadhali.
Ujaribu. Mdomo nini ako nayo?
Keti chini.
Mwanaume uko na mdomo, mdomo.
Keti chini tafadhali, keti chini tafadhali.
Hakuna kitu unaweza nifanyia wewe.
No, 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 Joy, keti.
Hakuna Ramo, nimechoka, nimechoka.
Joy, Joy, kuna kitu nataka nikuulize na kuelewa. Lakini fanya hivi Joy.
Hii ndio tena uliniita nikuje kuongea.
Sasa una mimba na so the thing is nataka tuelewane, sawa? Unajua ikifika level ambayo ya kukasirikiana, I let it, tuketi chini tuweze kuongea.
Mimi hakuna kitu tunaelewa. Sasa atashinda kuniambia hivyo na mimi sina issue yoyote kuhusu na yeye.
No, fanya hivi. No, keti chini, aya, keti tuongee. Keti tuongee tafadhali. Unajua mnarushiana mdomo huku na kule.
Mimi Ramo, wacha nikuambie. Hii si ile wakati wenye nilikuwa nimechoka. Anashinda kusema utanipiga, nipige, nipige nione.
Aya, fanya hivi tafadhali. Joy, wewe ni mtu mzima, Rashid pia ni mtu mzima. Najua kabisa Rashid una hasira because documents zako za nyumba zilikuja zikapelekwa, si ni kweli? Na
waliorganize akaiba, sema hivyo.
Na nani mimi sikuwa.
hebu tuweze kuelewana tafadhali, tuweze kuongea kwa utaratibu, tuweze kuongea kwa utaratibu.
Mwambie asilete.
Joy, Rashid akiongea nyamaza, ongea malize. Na Rashid pia Joy akiongea nyamaza, ongea malize. So pia mimi nikiongea nipe muda niongee tafadhali. Rashid, unahitaji documents zako. Umesema ni za nyumba because ndio ulikuwa umeangalia na pia zingine ambazo huja confirm kama ziko, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
So kitu gani ambacho unaweza ambia Joy?
Namwambia nitamrarua vibaya sana.
Rarua, nirarue, si nirarue.
Bro, sasa mambo ni kuraruana ama unataka documents?
Sikia hivyo.
Bro, mbona mnakuwa yani mnanichekesha hivyo?
Atashindia hivyo.
Ajaribu kukatalia documents na mimi nataka kufanya shughuli zangu. Nitamrarua wewe.
Hizo vitisho zako baridi. Hizo ni vitisho baridi.
Oh, vitisho baridi, ngoja ifike. Wewe Joy wewe.
Vitisho baridi sitaki.
So imefika level ya kuraruana jamani.
Wacha nirarue.
Nyinyi watu hamko serious.
Acha nirarue, si unirarue. Uone venye utaishi ndani milele amina. Tuone hiyo mdomo
Kumaanisha unachukua documents ukijua nitaishi ndani.
Uliniona nikichukua? Uliniona nikichukua wakati nilienda, si nilikuwa tumemalizana kila kitu.
Nita make sure nimetafuta brother yako mpaka nimlete hapa.
Enda mtafute.
Mtaleta hizo documents kama
Enda mtafute kwani? Si ndio mtafute.
unajua unayasikiangi huyu.
Nasikia nini? Ulikuwa unataka nisikie nini? Nishakwambia.
Na nimemaliza. Na ni nini? Na usishindie kuniitaita.
Okay, Joy, unajua hizo documents, okay, wewe una uhakika una hizo documents?
Sina, Ramo sina.
Uhakika gani unaweza amini huyu? Anaongea nini unaweza muamini pia wewe? Unamuuliza kuna uhakika?
Sasa wewe ndio wa kuaminika, wewe ndio wa kuaminika, si ndio?
Unajua mimi nauliza kwa uzuri tu, kwa utaratibu niweze kujua.
Yeye ndio anaaminika.
Joy, ni ukweli au una hizo documents?
Sina.
Una uhakika hizo documents una kabisa?
Sina.
Unajua mimi nauliza tu sababu mimi najua nikitaka hizo documents zipatikane it's just a matter of time na it's a very simple thing, very chap chap.
Fanya, fanyeni, fanya Ramo, hata saa hii ukitaka fanya. Hakuna, mimi sina.
Lakini Joy, mbona kila wakati unakataa kila kitu yani?
Sasa si mimi si tulimalizana nini?
Anakatanga hivi huyu mwanamke, hata sijui ni mwanamke aina gani huyu.
Wewe una shida kunifuatafuata nini na kama si mwanamke? Wewe jua venye mali ulipeleka mimi tulimalizana, sijui shida ni nini unashinda kuniita ita huko nirudi. Nirudi nikifanya nini tena?
Okay, so bado unampenda Rashid?
Nimpende nimfanyie nini? Hata simtaki, hata sitaki aniongeleshe kwanza. Mimi niko sawa.
Punguzeni hasira jamani.
Niko sawa mimi.
Rashid, ni kitu gani ambacho kano documents bado unampenda Joy? Siko bana, nauliza tu just for clarification.
Arudishe document ndio niweze kuongea.
Uongee nini?
Arudishe documents ndio mimi niweze kuongea na yeye. Kama nampenda ama simpendi, arudishe bila hizo documents huyu ataona moto huyu.
Moto gani? Iwashe, iwashe saa hii nione. Kwani wewe ni ndio
Joy, unajua punguza kiburi kidogo.
Unajua kuna mdomo sana.
mdomo? Wewe uko na nini? Wewe uko na nini? Unatumia kuongea nini? Kwani unatumia mawe? Usiniletee wewe.
Unajua Lamo umekuja kunicheka.
Hakuna kitu unaniambia Ramo, acha kushinda kuniita.
Tukae chini tuweze kuongea.
Siwezi ongea nini? Naongea nini na huyu?
Tukae chini tuweze kuongea tafadhali.
Siwezi ongea. Mimi nimechoka na huyu.
Joy.
Ah, sitaki maneno.
Joy.
Mimi sasa niko sawa, acha kushinda kunifuata fuata.
Joy.
Mahali niko na amani, usifikirie ni ile wakati sikuwa na amani. Sasa niko sawa, sitaki story zako wewe.
Joy. So bro, Joy, tafadhali.
Usiniletee nini Ramo? Ramo na wewe ni kama uko side ya Rashid.
No, mimi kitu ambacho nahitaji, okay, uko na hizo documents.
Ni nini unashinda kuniletea?
Mimi the question is, una hizo documents?
Sina, nishakwambia sina. Sina, sina.
We? Rashid. Rashid.
Huyu ndawararua mwanamke huyu.
Bro, unajua hasira haisaidii. Yeye mwenyewe ameringa amesema kabisa ana documents. Uko na uhakika kabisa hizo documents?
Ako nazo, alituma brother yake wakakuja kwa nyumba, aliiba documents pamoja na vitu zingine. Ni kitu niko sure kabisa. Hakuna bali pengine na siwezi nikauza nyumba bila hizo documents. Na mimi nataka kwenda ng'ambo, mambo ndio hii imekwama. Unaelewa vile kunaendelea. Ah.
We, mambo ndo hayo jamani. Sasa mimi sina mambo mengi ya kusema. Wacha niangalie vile nitafanya because unajua pia bila kupambana na kufuata utaratibu itakuwa ni ngumu sana kupata kila kitu ambacho kinahitaji. Lakini mimi nikiwa na Daktari Mato mtu mbadi, lazima kila kitu kiwe fresh barida, na nahitaji kuweza kuconsult pia Daktari Mato aweze kuingilia kati because unajua pia kama documents zimepotea, faida ya kupotea haipo, ila faida ya kupatikana ipo, because unajua pia ni furaha yangu mimi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa na kila kitu kimepatikana. For now, what I can say is bye bye till next time. Na by the way, nyuma kamera Mtumbadi kabisa, nizungumzia Mtumbadi Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, follow kabisa, mambo iwe ni gelele. Bye bye till next time.